Siku ya kung'amua ulichokuwa unafanya shuleni wewe mwanafunzi kwa muda wa miaka 4 imewadia. Ni kesho. Mtihani wa mwisho wa kidato cha nne utang'oa nanga. Lakini iwapo wewe unadhani umepata nafasi ya kutapeli akili za wengi na kutoa habari kuhusiana na mtihani huo, basi jitayarishe kukabiliana na mkono mrefu wa sheria. Yeyote akipatikana akitoa habari kuhusu mtihani huo, yaani kufanya udanganyifu au kupatikana na nakala visivyo, yuko kwenye nafasi ya kufungwa kifungo cha miaka 10 gerezani au faini ya shilingi milioni 2. Na si hilo tu, ukipatikana ukiharibu mtihani au vifaa vya mtihani kimakusudi, unaweza kufungwa kifungo cha miaka 5 au faini ya milioni 5. Yeyote akipatikana na silaha ndani au karibu na eneo linalofanyiwa mtihani au kusitisha shughuli za mitihani atafungwa kifungo cha miaka 3 au faini ya 500,000. Hivi si vitisho tupu, ila ni tahadhari usije ukajipata pabaya.
But on 13th of October 2012, the new Kenya National Examination Council was signed into law and is going to be applied this year as we run examinations.
Muhula wa tatu ulikumbwa na mtafaruku baada ya walimu kugoma, na hivyo kwa wanafunzi wa shule ya msingi itawabidi kupata matokeo Januari mwakani.
We shifted the examinations with 3 weeks so that we are able to let these candidates revise as they were supposed to when the teachers were on strike.
Vurumai iliyozuka miezi 2 iliyopita katika eneo la Tana Delta iliwaacha mamia wakiwa bila makao, na hivyo kwa wanafunzi wapatao 256 wakibaki wakimbizi. Lakini sasa mikakati mwafaka imewekwa kuhakikisha wamefanya mtihani wao.
All these candidates, wherever they are, they should come, go to the nearest primary school which is offering the examination, not necessarily where they came from, and they will be offered examination there. These are about 256 candidates. The schools themselves were 11.
Wanafunzi wapatao 400,000 wa kidato cha nne watang'amua mustakabala wao wa elimu hapo kesho, huku mwezi Disemba wanafunzi wapatao 800,000 wa darasa la nane wakifanya mtihani wao kuanzia Disemba 4. Job Mwaura, Citizen Nipashe.